Nafasi hii kuwaombea kura wa ndugu wa madiwani wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuseme viongozi wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi, niwaombee kura sana tunapoelekea uchaguzi mkuu. Lakini kuna jambo moja niombe sana tunapoombea kura, especially wabunge wetu, tuwatangulize wabunge mbele. Sisi tusikae mbele, mbunge unamweka wapi? Nyuma. Mtangulize mbunge mbele, kwa sababu yeye ndiyo mwakilishi wa wananchi wakati huu, na tunahitaji kumsikiliza yeye zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa mfano nilipata tetesi Zanzibar huko, ilitokea kuna mbunge sijui wa jimbo gani anaenda kuchukua fomu. Sasa kuna kiongozi mmoja naye katokea mbele, yeye ndio akawa mbunge. Matokeo yake akaharibu shughuli nzima na mambo yote ya pale. Unajua mbunge ni mbunge wa jimbo, sio mbunge wa kata. Kwa hiyo inapotokea kwamba mbunge anaenda kuchukua fomu, alafu mtu mwingine anatokea mbele, anaenda na watu wake 10, anasema hii ndio jimbo, anamharibia mbunge. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar tumejifunza, hataki afike bara. Hataki afike bara. Mbunge tunataka tumuone mbele. Na mbunge anaposimama kunadi sera, asimame mbunge kunadi sera. Hiyo ndio jambo la msingi ambalo tunataka, kwa sababu chama chetu ni kikubwa sana. Chama kikishamwamini mtu, kimeshampima, kimeshamfanyia vetting za kutosha, kinajua kinataka nini kwa huyo mtu. Kwa hiyo kikubwa tumsupport, tusimweke mbele, tumsupport. Atakapokwama sisi ndio backup yake. Tunahakikisha kwamba tumemnyanyua, tumemfikisha alikofika. Hatumnadi mtu, tunakinadi chama. Kimsingi chama mbele, mtu nyuma. Lakini kule Zanzibar mtu anataka kwenda mbele, chama kibaki Wanachama wenye nguvu, wanachama wenye akili hawawezi kukubali kitu kama hicho.
nyuma.
Mbunge ni wa jimbo, tunaamini kwamba jimbo zima zima limpokee huyo mbunge. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa kauli moja, kwa pamoja.